Baada ya hiyo Qur'ani tukufu, sasa ni duru la kupata faida. Sheikh Shaban Mbwera, Dr. Mbwera, tunakuomba kama kawaida yako dakika 2, tunajua wewe ni fundi wa kutumia dakika, useme na umma huu.
Ana angekuja hapa. Angekuja hapa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Kwa dakika mbili, dakika hizi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika hapa katika hadhara hii tukufu, kujumuika nanyi katika fadhila hizi za kumsifu Mtume Muhammad, Mtume ambaye ametuagiza tusome. Sasa kwa dakika hizo mbili, napenda kuwahimiza wenzangu hapa wote tuchukue fursa hii na agizo hili la kusoma, bila hivyo tutaangamia. Katika dakika mbili nitakupeni kisa kimoja kimetokea huu mwezi huu, hapana, wiki hizi nyuma, wiki mbili tatu nyuma, katika hasara za kukosa kusoma. Mimi na asante kwa sadaka, jazakallahu khair. Kuna mmoja katika vijana wangu, kwa sababu mimi nasomesha, Allah amenijalia uwezo wa kutengeneza vijana kwa uwezo wa Allah. Basi katika jumla ya vijana wangu mmoja akaja akanifahamisha na kunipa habari kwamba vijana wengi ni watawanya tawanya wanasomesha na wao. Akanipa habari kwamba bwana mzee, huku juzi nimeitwa nikafungishe ndoa, lakini kufika pale hiyo ndoa yenyewe huyo anayetaka kuoa ameshafariki. Nirudie, huyo muoaji bwana harusi ameshafariki dunia. Sio, inaeleweka? Yeah. Kafa yani, kafa, mata.
Allah, sio vichekesho, ni haki, ni kweli kabisa. Amefika pale, anaambiwa yule kijana wangu, bwana ustadhi, hapa kuna ndoa, huyo anayefungishwa ndoa ameshafariki, lakini aliwahi kupeleka barua kwa mchumba, akawa kwa bahati mbaya hakuwahi kuoa, lakini amezaa naye. Sasa kuna watoto wawili, tufungishe ndoa ili wale watoto na wao wapate kurithi. Tufungishie ndoa hii ili awe ni mke wake. Jamani, mshawahi kulisikia hilo? Msiba huo, msiba mkubwa. Yule kijana akasema, sasa atakayejibu ndoa hiyo ni nani? Mwenyewe ameshakufa. Baada ya kumwozesha atamjibia nani? Ikawa swali limekosa jibu. Kijana akasema, bwana, mimi ndoa kama hiyo sikuwahi kuisikia, ngoja nimuulize ustadhi wangu alionisomesha. Akaja akaniuliza, mimi nikamwambia mimi pia hiyo sijaisikia. Umefanya vizuri kukataa. Kwa hiyo yule kijana amekataa. Sasa jamani, tusomeni. Mambo kama haya yapo na yataendelea kuwepo. Ufumbuzi wake ni kusoma na kusomesha vijana wetu. Jamani, ndugu zangu, tusomeni, tusomesheni vijana wetu. Mitihani hii ipo na itaendelea kuwepo. Dawa yake ni kusoma. Tukisoma tutapata kila faida katika alizotuahidi Mwenyezi Mungu. Hata Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe mwenyewe, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Innama, dakika mbili. Innama tafsiri yake, hakika si vingine ila hivi hivi nisemavyo, havibadiliki. Innama hiyo ni adatu hasri, adatu hasri inafasiriwa hivyo. Tukimnukuu Sheikh Abdallah Ayubu, hakika yaani si vingine ila ni hivi hivi nisemavyo, havibadiliki. Abdallah Alkozi anajua sana kumwiga Sheikh Abdallah Ayubu. Hakika yaani si vingine ila hivi nisemavyo, havibadiliki, kwa sababu anajua adatu hasri wa adawatu alqasri illa innama atfun wa taqdimun kama taqaddama. Kwa hiyo jamani, tusomeni. Allah anasema hakika si vingine ila ni hivi hivi msemavyo, havibadiliki. Yakhshallaha, watakaye muogopa zaidi Mwenyezi Mungu katika waja wake wote ni wale wasomi, ni wale waliosoma. Inna Allaha azizun ghafur, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda, ni mwingi wa kusamehe. Sasa hapa kuna swali, dakika mbili tu. Hapa kuna swali, kwa nini Mwenyezi Mungu anasema watakaokuwa wanamwogopa zaidi yeye ni wale wasomi? Kwa nini? Kwani wasomi wana nini? Ya nini? Asante. Kwa nini Mwenyezi Mungu anadai, ana hoja, anatufundisha kwamba watakayemwogopa zaidi yeye ni wanani? Ni wakina nani? Wasomi. Sasa hapa panataka usome vile vile ndio upate jibu.
Wataka usomi ndio upate jibu. Jibu liko wapi? Liko hapo hapo mbele, inna Allaha azizun ghafur. Hapo ndo pana jibu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda, halafu ni mwingi wa kusamehe. Hili ndio jibu. Jibu hili ukipita juu juu huwezi kulipata, lazima uzamie kwa chini, sababu wasomi wanasemaje? Innal izzata dalatun ala kamali alqudrati ala alintiqam wala yusafu ahadun bilmaghfirati warahma illa alqadiru ala aluquba. Ndio jibu lake. Innal izza dalatun ala kamali alqudrati ala alintiqam, ule ushindi wa Mwenyezi Mungu au wa kitu chochote ni wenye kujulisha juu ya ukamilifu wa kuweza kutesa, na mtu hasifiwi kwa kusamehe isipokuwa awe anaweza kuadhibu. Huwezi kuitwa wewe ni msamehefu, lazima kwanza uwe unaweza kumwadhibu mtu utakayemtaka, aliyekuchokoza, aliyekuudhi. Kwa hiyo mtu kama unamuweza, amekuja kukuchokoza, amekupiga konzi, amekupiga teke, yani mtama, akupiga mtama, halafu unamuweza kwa hali na mali, hakuwezi kwa kitu chochote, kwa sekta yoyote, kwa nyanja yoyote, ukiamua kumsamehe wewe, hapo ndio mahala pake kusamehe. Lakini bwana, ikiwa tangu na hapo huyo mtu humwezi, kila ukimwangalia section zote kakuzidi, alafu anakupiga mtama, unaambia nimekusamehe bwana, nimekusamehe. Muongo, unamuogopa. Wallahi nakwambia, wallahi nakwambia, lazima uwe umuwezi, lazima uwe unamuweza ndio umsamehe, kwamba unaweza kumfanya lolote, lakini ukamwachia, wewe ndio umesamehe. Tunaelewana Waislamu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa anazo sifa hizo za kuadhibu, ndo akajiita Ghafuru Rahim. Bila ya kuweza kutesa anachokitaka hawezi kuwa ghafur, atakuwa muoga. Kwa hiyo wasomi kwa kuwa wamelijua hili kwamba al-izzata dalatun ala al-intiqam wala yusafu ahadun bilmaghfirati warahma illa alqadiru ala aluquba, ndio maana sasa wanamwogopa kweli kweli Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Sijui nimeeleweka vizuri? Hiyo ndio faida ya kusoma. Tusomeni, tusomesheni jamani watoto zetu. Ilmu ndio kila kitu. Kwenye ilmu ndio pana kila kitu, pana ulimwengu, pana dunia, pana akhera. Mtume amesema mwenye kutaka akhera asome, mwenye kutaka dunia asome. Halafu wanawachuoni hawa wamelijua hilo kwa kupitia usomi. Na ukiangalia fiili yenyewe pale imekuja kwa mudhari yakhsha. Fiili ikija kwa madhi au mudhari, wasomi hapa wapo wanatuambia inafahamisha tajaddud. Semaje kule watu wa lugha, wa kaunuhu fi'lan falitaqyidi bilwaqti ma'a ifadati tajdidi wa kaunuhu isman lithubuti waddawam wa qayyadu kalfi'li wa'yan litamam. Na Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Sallu ala nabi.